Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Idadi ya Wakenya walioajiriwa katika muda wa mwaka mmoja imeongezeka kutoka watu milioni 19.1 hadi milioni 20. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya uchumi ya mwaka huu. Kadhalika, sekta ya kilimo imeshuhudia ukuaji mkubwa huku Wakenya zaidi wakiripotiwa kupata ajira.
Jumla ya ajira katika mwaka ulioisha mwaka 2023 ilikuwa milioni 20 kutoka watu milioni 19.1 walioingia katika ulimwengu wa ajira mwaka wa 2022. Kati ya ajira 848,200 zilizoundwa katika mwaka uliopita, sekta rasmi ilihudumia asilimia 14.5 au takriban ajira 122,800, huku sekta ya jua kali ikikumbatia Wakenya 720,000 ambayo ni asilimia 85 ya ajira zilizoundwa mwaka 2023. Katika sekta ya kilimo mambo yalikuwa mazuri tu. Hali nzuri ya hewa iliongeza uzalishaji wa mazao na mifugo. Kwa jumla, wachangiaji wakuu wa ukuaji wa uchumi wa mwaka 2023 ni pamoja na kilimo, misitu na uvuvi kuchangia asilimia 19.8, shughuli za fedha na bima kwa asilimia 16.6, mali isiyohamasishika kuchangia asilimia 13.3, kisha usafiri na uhifadhi kwa asilimia 10.6.
Now, come 2021, of course, we were under in terms of the GDP, in terms of the growth in agriculture, which was negative 0.3 because of bad weather. It went further down in 2022 at negative 2.3, but then last year it has shot to 7%. This is very high, and this is what has actually contributed to our final GDP.
Kuongezeka kwa ajira kumepigwa jeki kutoka kwa shughuli za vyumba vya malazi na huduma za chakula ambazo ziliongezeka kwa asilimia 27.8, hasa kutokana na kuongezeka kwa wageni wa kimataifa na utalii wa ndani.
Million and 35,000. That went down to 579.6 thousand, and that is just at the peak of COVID. And from that point, it has been rising, and we can now see that last year we have recovered from where we stopped in 2019, that we are now talking of 2 million and 86 or 87,000 visitors arriving.
Hatimaye, matumizi ya jumla ya ndani ya mwaka 2023 yaliongezeka hadi trilioni 15.8 kutoka trilioni 14.4 mwaka 2022, kwani matumizi binafsi yalichangia asilimia 76.2 na matumizi ya serikali yaliongezeka kwa asilimia 11.9 na kufikia shilingi trilioni 1.8.
Present, please join them. Director Macro, Director Production, Director Corporate.
Kutoka taarifa hiyo ya uchumi, sasa tuelekee kule kwenye kaunti ya Tana River.